Basi tukakaa kweli pale kusubiri mama yake aje, anaitwa Farukuma Lejino. Mungu ayalani kwa jina la Yesu.
Mhm.
Mama yake alipokuja, mtumishi hakuingia kama mlango binadamu tunavyoingia.
Mm.
Yaani kiliingia kwenye mlango, kilipofika pale kwenye mlango, mama yake baada ya kuja kwa haraka sana.
Mm.
Kwanza kilikuwa kimevaa hijabu nyeusi
Mhm.
na kimejifukiza kama dada zetu walivyokuwa wanavaa katika Uislamu.
Mm.
Kilipofika pale mlangoni kikatoa salamu alaykum.
Mhm.
Alafu upepo ukawa yani kama kisulisuli.
Mm.
Yaani ule ujio wake tu kama kisulisuli upepo.
Mkubwa.
Kimekuja kama kisulisuli.
Upepo fulani unazunguka zunguka.
Yani kilikuja, kilipofika pale kwa sababu ni kwenye ukungu na mlango ulikuwa uko wazi kwenye ile pango, kulikuwa kama kisulisuli kimezunguka lile lijini.
Mm. Kisulisuli unamaanisha ni kama kimbunga fulani kidogo kidogo kinazunguka zunguka.
Kimbunga.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ilikuja kwa sura ya kimbunga.
Mm.
Halafu kilipokuja kimbunga kufika pale mlangoni ndio kikaonekana chenyewe kile kijini.
Mhm.
Unaona hiyo kitu?
Ehe, kilipofika?
Kimevaa na hijabu nyeusi.
Mm.
Kika toa salamu alaykum. Alafu kaingia kimgongo mgongo kuingia kwenye ile baraza.
Mm.
Hakikuingia kwa hali ya kawaida ya kibinadamu.
Okay.
Kikaingia kimgongo mgongo.
Mm.
Kilipoingia pale kikazunguka kama mara saba kwa madaha na manjonjo mengi sana.
Mm. Na yeye ni mzuri.
Kimama kizuri cha Kiarabu.
Kinavutia.
Kina yani kama Kiarabu, yani nywele, yani ni kizuri tu yani.
Mama na binti nani alikuwa mzuri zaidi?
Mtumishi.
Mm.
Yani ukiangalia yule msichana alivyokuwa na yule mama huwezi kuwatofautisha.
Mm.
Walikuwa wanafanana, alafu ni watu wa kubadilika badilika, yani kila muda.
Wanafanana uzuri. Hawatulii.
Rangi zinabadilika badilika kama makeup. Yani inakuja makeup hii, inakuja rangi ya makeup hii. Mimi naambia ndio bwana watu wamekamatwa sana kwenye dunia. Ni mtihani sana mtumishi.
Baada ya kuzunguka mara saba.
Sasa ndipo nikakaa chini, mkao ni ule ule ambao tulikuwa tunakaa kama Waislamu tunavyokaa.
Mhm.
Basi yakasema, Amili, sisi tumekuita.
Mm. Mm.
Yakanifanyia utambulisho wa yale majini.
Mhm.
Yakasema sisi ni ukoo wa majini unaoitwa Sharifu.
Mm.
Na tumekupenda kwa mashairi mazuri ya Kiarabu ambayo na umekuwa ukiyasoma.
Okay.
Lakini tunachotaka mtoto wetu wa kijini Maimuna amekupenda.
Mhm.
Na kwa sababu amekupenda huyu jini Maimuna, unatakiwa mtoto wetu amekupenda muoane.
Mm.
Kwa hiyo tumekuita na tukakuleta huku, tukampa taarifa shehe wako Saleh Al-Marjani ili aweze kujulisha.
Mm.
Na kwa sababu tumekuleta huku, tumekupenda, tunataka mambo yote tutakayoona huku na tutakayo kuonyesha yabaki huku.
Mm. Mhm. Mhm.
La. Sasa nikapewa masharti. Uko tayari?
Huyu anaongea nani?
Baba yake jini Sharifu, uko tayari kuoana na mtoto wetu?
Okay. Mhm. Mhm. Mm.
Nikamwambia naam, niko tayari.
Mhm.
Yakafurahi.
Mm.
Sasa yanapofurahi yenyewe huwa yanatoa ishara ya kuinama, anafanya hivi, anafanya zen.
Mm. Haya, cheki kama sisi. La.
Yanafanya zen, yanainamisha kichwa.
Mm.
Alafu mama yake akaniuliza, akasema tunataka kama umekubaliana na kuoana mtoto wetu wa kijini, sisi tumekupenda, tunahitaji kukutumia wewe katika dunia.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo tutavihitaji hapo duniani, wewe unatuletea na mimi niwe ni sababu ya wao kupata hivyo vitu kule duniani, kule baharini.
Okay. Okay. Mm, mm, mm.
Kaona kuna maagizo tena hapa.
Mm. Kuna kazi.
Yakasema usiogope, sisi ni majini, tuko nyuma yako.
Mm.
Yaani yananitia moyo kama yatanilinda.
Na vitu fulani mazuri yanajionyesha.
Mungu ayalani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Mtumishi huwezi amini, yalinipa sheria, sharti la kuoana na mtoto kijini.
Mm. Mhm.
Kwanza akasema tunataka mtoto wetu uoane naye kwa siku 7, yaani baada ya siku 7 ifanyike harusi.
Toka siku hiyo. Yaani siku hiyo, toka siku hiyo, siku 7 zijazo harusi imefanyika hapa katikati.
Yaani harusi ifanyike.
Aha.
Leo nimeshaona na wewe msichana kijini. Ilikuwa ni spidi kwa haraka sana.
Mhm.
Wewe umeshaona na mtoto wetu wa kijini.
Mhm.
Sharti la kwanza. La pili nikaambiwa nimwambie shehe wangu, alikuwa na kijana wake Sheikh Swaleh Marjani, alikuwa na kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Mashaka.
Mm. Mm. Mm.
Huyo kijana tulikuwa tunasoma naye chuo cha Kiislamu pale Tamta.
Yeah. Okay.
Na alikuwa na kama miezi 2 au 3 ameoa.
Mm.
Kwa hiyo ni mtoto wa shehe wangu.
Okay.
Sasa yale majini, unaona yanavyokuwa majini yalivyo mabaya, yakaniagiza kwamba yanataka mtoto wa shehe wangu Saleh Al-Marjani ndiye atolewe kufanyika kafara.
Mm. Mm. Mm.
Yule aliyeoa.
Yule aliyeoa.
Huyo Mashaka.
Ambaye ni mtoto wa kwanza wa Sheikh Saleh Al-Marjani.
Huyo shehe ambaye alikuunganisha wewe ukutane
na ile jini. Sasa anataka mtoto wake wa kwanza ndio atakayechukua yafanye kafara mtoto wake. Siku ya harusi ya mimi kuona na huyu msichana wa kijini, damu itakayochukuliwa iwe ya mtoto wa shehe wangu wa kwanza.
Okay.
Ndio maana wapendwa, anasema kwamba majini hayana urafiki na binadamu. Ndio maana Mungu katika Biblia ukisoma Ufunuo sura 12 mstari wa 12, Mungu anasema shangilieni enyi mbingu nanyi mkaomo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu kubwa, akijua na wakati mchache tu kuishi duniani. Kwa hiyo Biblia inatutahadharisha tukae mbali na hao
viumbe,
sababu hawa majini ni viumbe wabaya sana, ni wadudu wabaya, ni nyoka wabaya.
Kwamba anataka yule Mashaka,
yanataka kijana anaitwa Mashaka.
Sharti la pili hilo.
Sharti la pili. Damu yake ndio itakayochukuliwa kufanyika kwa kafara.
Yaliishia hapo masharti?
Hapana, sharti liliendelea. Sharti lingine likaambiwa baada ya harusi kutendeka na hiyo kafara itakayofanyika, mimi nitakuwa nasababisha ajali. Sharti la tatu. Niwe nasababisha ajali ya kila mwisho wa mwezi, kullu baada wahidi shahri au shahrain, kila baada ya mwezi mmoja au wala ni shahrain au miezi miwili. Yani yahtaju bidahmi al-insan, yanahitaji damu za watu. Damu za watoto wachanga, damu za watu wazima zimwagike.
Okay.
Sasa zinafikaje, zinamwagikaje? Niwe nasababisha ajali kwenye mabasi. Yani mtu akitaka, yani dereva ama dereva wa mabasi hawa ni wa kuombea sana. Yani jina linaweza kachukuliwa na dereva.
Yeah.
Sawa? Halafu lile jina yana jinsi anavyogawa herufi za ile jina. Ikigawa herufi za ile jina, mfano kama anaitwa ni Juma au ni Omari au ni Samueli, ni dereva wa gari, yakichukua jina lake, unajua jina ni kiwakilishi cha mwanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo lile jina yanagawa zile herufi, yanahesabu ni herufi ngapi. Kwa hiyo akigundua ni herufi 5 au jina lake ni herufi 3 au 4, basi kuna herufi za Qur'ani au za Kiarabu zitakazotumika kuandika, zitakazoingizwa pale.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Yaani kuna herufi kama jina lake ni herufi 4, basi zitachukuliwa herufi 4 za Kiarabu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo zitaandikwa pale kwenye sahani ya rada zao. Halafu mtu atavuta kwenye screen ataonekana pale. Hata awe Marekani wewe wapi dereva utavutwa pale.
Utaonekana.
Utaonekana. So ukishaonekana kuna jinsi ambavyo yanaweza kunuia. Sawa? Kama ni basi litatokea basi mbele yake, kama vile itakuja picha kama basi inaonekana akipishana na basi. Halafu dereva atakwepa kama vile amekutana na basi njiani, kumbe ni basi kiini macho ambayo imeletwa na ile pepo kwenye macho yake.
Kumbe hakuna basi.
Kumbe hakuna basi mbele yake.
Njia nyeupe tu.
Njia nyeupe. Lakini anamletea basi kwenye uso wake kama ina face kumpiga. Na yeye atakwepa, kikwepa gari zinadondoka.
Inadondoka ya.
Ikishadondoka watu wakiumizwa, yale majini yanaanza kufyonza zile damu.
Okay.
Kuwanyang'anya zile damu zao.
Sharti la ngapi hilo?
Ilikuwa sharti la tatu. Sharti la nne ilikuwa ni swala la kuwachukua watu wachukuliwe kwa namna ya kitaalamu, kwa maana ya kwenda kutumikishwa chini ya bahari, ambao ndio ile misukule.
Okay.
Yaani kuna njia ambavyo huwa yanatumia kumchukua mtu.
Okay.
Yaani mtu anabadilishwa. Umewahi kuona hiyo?
Tunaisikia tuko ni shule.
Yaani mtu anabadilishwa. Yaani mtu anaweza kachukuliwa akasafirishwa baharini, akaletwa mtu mwingine anayefanana na yule na ameonekana amekufa, wakazika, lakini mtu yuko baharini.
Sehemu fulani, yeah.
Na hajafa. Na akifika kule chini ya bahari anatumikishwa. Kwa kuna watu wengi tu wako chini ya bahari wamepelekwa na hawawezi kurudi nyumbani tena. Wanatumikishwa nafsi ambazo hazijafa.
Imetoka hiyo, hawezi kurudi.
Haiwezi kurudi.
Nakuelewa.
Kule anakuwa anatumikishwa katika namna ya kwenda kuwachukua wanadamu wengine.
Naye anarudi sasa.
Anakuwa anarudishwa kuja kuchukua wengine. Kama ndugu zake, jamaa zake, kwa namna ya kipekee sana.
Ambao hata ndugu zake hawatajua.
Hawatajua.
Labda wakiwa wamefika tayari huko.
Yaani wakishafika ndio watakutana huko, lakini sasa na wao watakuwa wamepumbazwa fahamu tayari.
Okay.
Inasikitisha.
Sana.
Inasikitisha. Na kuna jinsi ambavyo yanamchukua. Sasa siwezi kuelezea maanake mambo ni mengi, ni mengi ambayo naendelea, tutakutana nayo mbele.
Tutaweka mbele huko.
Mungu akubariki unayenisikiliza.
La nne hilo.
Hiyo ni sharti la nne. Sasa baada ya masharti hayo niliyopewa, hapakuwepo masharti mengine yaliniambia yataendelea kunielekeza kadri nitakavyoendelea kufanya nayo kazi katika mfumo wa kuikamata dunia.
Okay.
Ndio maana nasema kwamba Yesu ni mzuri, kwa sababu Yesu alikuja kuvunja kazi za Ibilisi. Alikuwa ameshaona hizi roho zinatafuta watu kuwaingia ili kuharibu maisha ya binadamu kutumia binadamu.
Yeah. Yeah.
Mtumishi wa Mungu, baada ya hiyo ziara ilipoisha, nilitolewa kwenye hilo pango sasa.
Uko na yule msichana?
Niko na msichana kijini na ndugu zake. Si kikao kimeisha. Sasa baba lake la jini Sharifu sasa likasimama. Tena akaniambia, nimekumbuka kwamba siku ya sherehe ikishaisha na nini, nitapelekwa kwenye kile kisiwa cha Komoro ambako ni kwa babu yake. Kule sasa ndio kutakuwa na mambo mengi ambayo nitakuwa napelekwa kwenye mabahari makuu, nitaonyeshwa milango ya na njia za chini ya bahari ya kuzimu.
Okay. Okay.
Umeona, kwenye vikao vyao, kwenye mabaraza makuu yanakokutana huko kwenye matamasha.
Yeah.
Yaani ni maajabu.
Baba anakueleza hivyo. Baba mkwe huyo.
Baba mkwe huyo, Mungu amlani kwa jina la Yesu, kwa sababu sasa mimi sina ukwe wa kimapepo. Sasa baada ya hapo mimi huwa naelani kwa sababu ni mapepo, ni nyoka wale. Mtumishi wa Mungu, lile jini lilisimama likanishika mkono likaniambia, sasa nakupeleka nikutembeze kukuonyesha zawadi ambazo tutakuwa tunakuletea tukiwa sisi kama majini tunaomiliki vitu duniani.
Okay.
Yaani yanajikweza sana, yanajisikia sana.
Ni kama vile maandiko yanavyosema kwamba Yesu alipojaribiwa na shetani akapelekwa mahala na yule shetani akaanza kumwambia ukinisujudia nitakupa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Nitakupa fahari zote za dunia na hiki na hiki. Yuko kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 8.
Baada ya kukwambia hivyo huyo binti?
Baada ya kuniambia hivyo, soma binti baba yake na ile jini Sharifu.
Ah, ni babake.
Kwa hiyo nikawa nimetoka nalo likanipeleka sasa kwenye pango la pili, ambalo ile pango la pili sasa lilikuwa limeandikwa, lilikuwa na mlango imeandikwa Babul Hidayatiha, yani mlango wa zawadi.
Okay.
Kwa hiyo nilipoingizwa kwenye ile pango la pili, nikakutana kuna sanduku tatu ndani kubwa kubwa tu, sanduku kubwa tatu, na zile sanduku zilikuwa na makufuli ya shaba makubwa.
Sanduku tatu.
Sanduku la kwanza lilikuwa limeandikwa dhahabu, la pili ni lulu, la tatu ni almasi. Kilipopiga teke ile kufuli likajiachia, maana ni miujiza miujiza tu hapo. Kufuli lilipojiachia ile sanduku likajifunua, la dhahabu la kwanza hilo, yani mlikuwa mna mawe ya kutosha, dhahabu zinang'aa kweli, yani yanang'aa dhahabu kiasi kwamba zinatoa hadi mwanga wa kidhahabu kabisa, yani piwa kabisa, safi kabisa, mawe mawe.
La dhahabu la nini? La kwanza hilo. Okay. Zile piwa safi.
Nikashtuka, nikayasubaria, akasema hii ni dhahabu tutakuwa tunakuletea. Alafu ukiona dhahabu madini, wapendwa wanaosikia huwa yanaleta furaha, si kwa nini bwana?
Yana raha fulani hivi.
Yaani kuna raha, unasikia raha.
Si pesa. Hela hiyo.
Unasikia raha alafu pia unayafurahia hata kukuyaona, unafurahia hata labda uchukue. Yaani yana mng'ao mzuri sana. Nikasema hii tutakuletea, tutakuwa tunakupa. Yaani mpaka mwanga kabisa kama taa fulani hivi inatoa mwanga, yani kama
Inatoa mwanga. Hata kwenye giza basi yenyewe itakuwa ina
yanang'aa, yani yanakaa mwanga fulani yani. Nikasema hii tutakuletea. Yaani kwa mazuri kweli. Siwezi kuchukua, akasema usichukue size. Nahnu sa'atikal baada hunaka fil bahri ila dunia.
Yeah. Okay.
Baada ya baharini huko dunia tutakupa.
Okay.
Pango lile sanduku la pili lilipopigwa tena, funguo shaba ikajiachia, maana kilikuwa kinapiga tu teke, likigusa ile na teke ile kufuli inajiachia.
Inafunguka.
Kakuta almasi nani ile nani kulikuwa ni lulu.
Lulu.
Lulu zile zilikuwa ni nzuri sana, zinang'aa sana. Kumbuka Kigoma nilipewa lulu.
Ile iliyoingia.
Nikaziona pale tena zinang'aa kweli.
Mng'ao mzuri sana kama glasi.
Mm.
Zenyewe zina mwanga kama wa bati, kama glasi tu nyeupe.
Mm. Mhm.
Kaenda kwenye almasi. Almasi zilikuwa za madini ya kama light blue, bronze blue, kijani si kijani, zinabadilika.
Mm. Mm.
Zilikuwa kama mawe mawe mazuri sana, nayo yalikuwa yanatoa mwanga mzuri sana.
Mhm.
Lile jini likasema, huwezi tukakupa shamiri chochote hapa kwa sababu tumekuonyesha hiki ni chumba cha hazina ya madini tutakuwa tunakuletea, na huu ndio utajiri ambao tutakupa sisi.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Sisi ni majini.
Mm.
Naongea kwa madana kujisikia sana.
Mhm.
Mungu alilani kwa jina la Yesu. Nikatoka hapo tena, mlango ule ukajifunga, babul hidayati ya mlango wa zawadi, likanipeleka kwenye pango lingine ambalo lilikuwa lina mlango umeandikwa babul bidami lisani, yani mlango wa damu za watu.
Pale kulikuwa hamna hata ujanja wa labda unalizubaisha, unalipigisha stori, unachukua kipande unaweka mfukoni.
Mtumishi, majini yana macho.
Mm.
Kumbuka hao walikuwa ni malaika.
Mm.
Yaani jini hata ukiwa unafikiria linakuwa limeshajua.
Unalipigisha stori nyingi.
Yaani hapana. Yaani kwanza anatisha. Kwa sababu unaokana na binadamu ambao sio wa kawaida.
Eh. Mm.
Halafu yanakuona, halafu hapo hapo unaweza kuwa unaangalia hivi unashangaa tu shapo limepotea au lipo.
Mm.
Unaona?
Kwa situation kama hiyo ingekuwa labda ni mtu fulani wa maombi hivi. Unapiga maombi pale mengi.
Aya,
Ili uondoke na zile nani tatu zile. Moja huku, moja huku, moja huku.
mtumishi huwa yani ukiwa na nguvu ya Mungu kwanza hawezi kukaribia majini.
Eh.
Kwa sababu huwa kuna miale ya moto yanaungua, alafu vile vitu vyao vinapotea, huwa vinayayuka, Mungu anayayusha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata uwepo wa vile vitu nafikiri visingekuwepo
Mm.
kabisa.
Msingefikia hatua hiyo.
Yaani tusingefikia hatua hiyo ya ukaribu wa kiasi hicho, kwa sababu nuru na giza Biblia inasema havikai pamoja.
Mm. Pamoja.
Basi sasa nilipoingia kwenye hiyo pango la tatu, Babul bidami lisani ni Kiarabu, Kiswahili ni mlango wa damu za watu.
Mlango wa tatu. Mm. Mhm.
Niliwaza sana, hii ni mlango wa damu za watu tena.
Mm.
Mlango wa damu za watu, babul bidami lisani, siwezi.
Mm.
Ilikuwa ni maajabu sana.
Mhm.
Basi nikaingia kwenye ile pango nikakuta kuna visima vitatu vya damu za watu ambao sio za damu za kawaida.
Mm. Mm.
Damu za watu. Yaani visima ni vitatu ndani ya ile pango.
Mhm.
Kwanza vile visima vilivyotengenezwa, sidhani kama kuna fundi anaweza kwenda kutengeneza pale.
Mm. Viko vipi?
Vilikuwa vimetengenezwa kama swimming pool.
Okay.
Vizuri kabisa, yani vina cement nzuri, vimepambwa.
Mm. Vimelembwa.
Lakini damu
Mm.
yani I say, yani zimejaa kama swimming pool.
Mhm.
Kama maji yanavyojaa swimming pool.
Mm.
Damu zimejaa, ni damu za watu zimejaa. Yakasema wa hadha nahnu, yakasema nahnu uridu an ashrabu bidami al-insan.
Mm.
Nahnu uridu an ashrabu bidami al-insan.
Mm.
Yakasema sisi tunapenda kunywa damu za watu, na hii ndiyo chakula chetu, na hii ndiyo chakula ambacho kitakuwa tunasababisha ajali duniani, damu zinatufikia huko.
Mm. Mm. Okay.
Basi baada ya kuona mambo kama hayo, mtumishi, ilikuwa inasikitisha sana.
Mhm.
Kumbuka nilikuwa nimevaa na ile kanzu yangu na nimeenda kuchukua elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini haya ndio mambo ambayo nilikuwa nimekutana nayo katika maisha yangu nikiwa pale Tanga kwenye chuo cha Kiislamu.
Mm. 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 Hapo kuna iko chumba una uoga, huna uoga? Cha mwisho iko.
Uoga ulikuwepo, uoga mtumishi ulikuwepo, kwa sababu sasa niliona damu na anasema anahitaji damu, akisema chakula chao ni damu za binadamu.
Ulikuwepo.
Ipo nitajia tu kwanza niliposoma ule mlango Babul Bidami Lisani, mlango wa damu za watu tena.
Mm.
Sikaona hii ni habari gani tena? Hii habari ya kuchukua tena damu.
Aha.
Na nilipoingia kwenye ule mlango bado nimekuta kisima kuna damu za watu zimejaa mahali pale.
Mhm.
Shetani ni mshenzi sana. Kwa hiyo zile damu yakasema hii ndio chakula.
Okay.
Basi kwa hiyo niliweza kutoka pale nikarudishwa sasa kwenye lile pango la kwanza ambalo limeandikwa Babul Muhadathatu, mlango wa mazungumzo.
Mm. Mm. Yeah.
Kaingizwa kwenye kile chumba, nimemaliza ziara ya kutembezwa tayari.
Mhm.
Baada ya kumaliza mzunguko huo, yakanitaka sasa kwamba nisisahau baada sab'ati ayami, baada ya siku saba, na kumwambia shehe wangu atoe mtoto wa kwanza kwa kafara, ndio harusi ifanyike.
Mm. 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 Okay.
Na harusi hayakusema inafanyika wapi, kwa mazingira gani, sikuambiwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikaingizwa kwenye kile chumba cha kwanza, pango la kwanza. Baadaye ilikuwa ni kwa ajili tayari safari sasa ya kurejeshwa ila dunia, katika dunia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ile fimbo Ikawa imetupwa chini.
Mm.
Kama vile vile tulivyosafiri kwa fimbo, ndivyo vile vile tulijiandaa kurudi kwa fimbo.
Ah. Kwa fimbo pia. Mhm.
Tulitembea kidogo kutoka nje ya ile pango kama mwendo wa hatua 5.
Mm.
Baadaye jini la kike Maimuna likawa limefurahi na tabasamu, linasema usiogope, kile kitazama lina tabasamu, linafurahi, nakuwa na furaha furaha tu.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Basi nasema usisikie huzuni, uwe na amani.
Mm. Mm.
Linanipa eti matumaini. Mungu alilani kwa jina la Yesu. Sasa ile fimbo ilipotupa chini nikakanyaga vile, akasema unakumbuka nilivyokuelekeza Shamini?
Mhm.
Nikamwambia naam.
Mm.
Nikakanyaga mguu wa kulia na kushoto, nikapeana mkono na yule msichana kijini, nikafumba macho yangu, nikanyanyuliwa.
Mm. Aha.
Nikasikia nabebwa
Mm.
na mwendo mkali sana.
Mhm.
Nimebebwa
Mm.
ndani ya dakika 5 nikasikia naambiwa fungua macho. Nilipofungua macho nikajikuta nimo kwenye kile chumba pale pale kwa shehe wangu, kwenye kile chumba kilichochukuliwa ndio hicho hicho nimerejeshwa hapo hapo, na nikamkuta shehe wangu yumo ndani ya kile chumba anasoma dua.
Mm. Mm. Hapo hapo bado naendelea kusoma.
Yaani mtumishi, tulikuwa sijui ni mawasiliano gani yani.
Eh.
Saa 7 ya mchana ndo nimerudi.
Okay.
Na siku ile tulivyoondoka, niliondoka ilikuwa ni asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi, nimerudi mchana.
Aha.
Nafika tu shehe wangu ananiuliza habari ya mwezi mzima.
Habari?
Ya mwezi mzima. Nikamwambia shehe, nimekaa mwezi mzima mimi baharini, mbona nimeona kwenda kule? Tukaanza kubishana shehe wangu. Shehe akasema umekaa mwezi mzima huku bwana.
Eh.
Nikamwambia mimi nimekaaje mwezi mzima wakati mimi niliona nimeenda kwenda na kurudi?
Eh.
Akana nicheka kweli shehe wangu. Anasema wewe umekaa mwezi mzima.
Mm.
Unajua wewe hujaelewa majini yanavyomfunika mtu katika safari zao.
Mm. Mm. Ah, okay.
Jini inaweza kusafirisha ukaona umeenda siku mbili, kumbe umekaa muda mrefu.
Muda mrefu.
Kaambia kivipi?
Mhm.
Mbona sijapewa kitanda wala godoro wala kulala?
Mm.
Sema umekaa mwezi mzima.
Mhm.
Kaona hii hamna.
Mm.
Sasa anacheka yeye.
Anacheka tu yeye. Eh.
Baadaye nikamwambia, akasema sasa wewe ulikuwa unaogopa kwenda ziwani, maana baada ya kufika kwenye kile chumba kile kijiji kiliponifikisha chenyewe kilipotea.
Ah.
Yaani kiliniaga, kasema idha arada Allahu, idha arada Allah, idha arada Allahu, idha arada Allah.
Mm. Mm.
Yaani kwamba tunaona Mwenyezi Mungu akipenda ndio yanavyoaga.
Mm.
Hapo nimebaki na shehe wangu kwenye kile chumba.
Mm.
Shehe wangu anasema sasa wewe umekaa huko na ulikuwa unaogopa kwenda, umerudi salama.
Eh.
Nikamwambia kweli sasa shehe, nimekwenda. Akasema umeona na nini? Niambie habari zako. Nikamwambia kabla kitu chochote nina habari nyeti ambayo yameniambia nikwambie, na hii ni siri kubwa.
Mm. Mhm.
Akasema ni habari gani? Nikamwambia cha kwanza, nimekwenda kwenye mapango, nimeonyeshwa vitu vya ajabu sana.
Mm.
Nimeonyeshwa dhahabu, nimeonyeshwa malulu, na tena yameniambia kuna kisiwa kingine cha Komoro, nchi nyingine. Yaani kuanzia pale nilipopelekwa kuna barabara ya kwenda mpaka kule kule, amesema hata nipeka mpaka nitakapoona mtoto wao.
Mm.
Lakini kitu ambacho nataka niseme shehe wangu ni kwamba yamenipa masharti.
Mm. Mm. Mhm.
Sharti ya kwanza amesema utatoa mtoto wako wa kwanza anaitwa Mashaka, huyo ndiye atakayetolewa kafara
Mhm. Mhm.
siku ya kuoana mimi na wewe mtoto wa kijini.
Mhm.
Na namba 2 yamesema harusi ni ndani ya siku 7.
7.
Saba ayami tuone yule msichana. Lakini mtoto wako yule shehe naye alikuwa ni ustadhi, maana alikuwa anasoma chuo pale mtoto wake Mashaka.
Mm. Mm.
Kwamba Mashaka ambaye ni Mashaka Swale Marijani, huyo atachukuliwa mtoto wako wa kwanza ndiye atakayefanyika kwa kafara.
Mhm.
Akashtuka sana shehe wangu, akasema mimi majini nafahamu, siwezi kukubaliana na kuchukua mtoto wangu nifanye kwa kafara, mwage damu kwa ajili haya.
Mm. Mm. Mm.
Tutachukulia hata mbuzi inshallah, tutachinja mbuzi. Kwa sababu haya majini mimi nimefanya nayo kazi miaka mingi sana.
Ehe. Anayajua vizuri.
Najua yanaweza kutaka kitu fulani, lakini ukayasomea mashairi mazuri ya Kiarabu, ukayabembeleza, ukayasomea, ukafanyaje, ukayasomea vizuri mashairi, ukabadilishia nini zawadi nyingine.
Ana uzoefu nayo anasema. Eh. Mm. Ukabadilisha. Mm. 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 Zawadi nyingine. Mm.
Nikisema sawa, lakini mimi nilivyoona yana msimamo mkali sana.
Eh.
Kumbe wakati tunajadiliana yale majini yalikuwa yanaona, yanasikia, kwa sababu majini yana, unajua wale majini walikuwa ni malaika kibibilia.
Ah, inasema zungumza. Eh. Mm.
Kwa hiyo yanatumia ujuzi waliokuwa nao wa kimalaika. Kwa hiyo hata ukiwa Marekani huko South Africa au wapi, yanakuwa yanakuona, yanakusikia.
Mm. Mm. Na nyinyi kwa sababu mshaji connect kwa namna fulani mpaka kwenda kule na shehe anajua nao kama anafanya nao kazi muda mrefu, kwa hiyo cheni ipo.
Cheni ipo.
Kwa hiyo anajua kinachoendelea.
Yanajua kinachoendelea.
Aha.
Sasa Sinakuwa natufuatilia. Mungu ayalani kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana mshukuru Yesu kwa kuniokoa na kunibadilisha maisha yangu.
Amina.
Na kwa sasa mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaipeleka injili kwa nguvu yote. Waleta watu kwa Yesu. Kabisa. Hata wenzangu Waislamu nimeacha huko, nimewambia mimi sizungumzii dini ya mtu, lakini namhubiri huyu Yesu. Na ninajaribu kuelezea uzuri wa Yesu Kristo katika maisha ya mtu mwenyewe binafsi. Silazimishi mtu aokoke. Situkani dini ya mtu. Wala mimi naelezea hawa mashetani niliyokumbana nayo kwenye maisha yangu.
Mko ndani sasa hapo mnabishana.
Sasa tuko ndani tunabishana, kumbe nilimsikia. Sasa alipomsikia yakasema kwamba kumbe alipomsikia sasa kilichotokea mtumishi jioni, yani baada ya salati al-isha katika Uislamu, sisi katika Uislamu tulikuwa na ibada kwa siku tulikuwa tunaswali mara 5. Binafsi nilifundishwa hivyo. Maana sitaki kuzungumzia na watu wengine, nazungumzia kwa nafsi yangu. Kwamba nilifundishwa kwamba Uislamu ibada ni swala 5 kwa siku. Kuna salati lisubuhi, kuna salati dhuhuri, kuna salati dhuhuri al-asr, kuna salati al-maghribi, salati al-isha. Sasa salati lisubuhi ni sala ya asubuhi.
Alfajiri. 11.
11 unaamka, 11 unaanza ibada. Kwenda hadi 12. Lakini kuna salati dhuhuri ni ile ya saa 7 mchana na nusu. Hiyo inaitwa salati dhuhuri.
Dhuhuri.
Salati al-asr ni ile ya saa 10:30 ya jioni.
Okay.
Alafu salati al-maghribi ni ya saa 1. Wakati mwingine saa 1:15, saa 1 hivyo majira yanabadilika.
Okay.
Lakini salati al-isha ni ile ya saa 2:30 usiku. Sasa ile salati al-isha ya saa 2:30 shehe wangu ametoka msikitini. Na unajua mara nyingi tulikuwa tukitoka jioni lazima tuwasiliane na shehe wangu kuhusu matibabu ya kesho.
Okay, ratiba ya kesho.
Ratiba ya kesho katika matibabu ya kuwatibu watu, kuwatabiria watu nyota. Mimi nimatabiria watu sana nyota.
Okay.
Kwa hiyo nikimwona shehe yote anajifanya anatabiria watu nyota na nini, naona ni upuzi kwa sababu naelewa hivyo vitu.
Okay.
Lakini Yesu ameniweka huru, ameniokoa. Na ninawashauri nao waokoke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kilichokuja kutokea,
Mkawasiliana kwa ajili ya tania kesho.
Sasa nilikuwa lazima niende nyumbani kwake. Sasa mimi nilikuwa naishi boarding. Chuo cha Kiislamu pale.
Okay, sawa.
Na tulikuwa na wanafunzi wengi sana. Sasa inabidi niende nyumbani kwake nipate ratiba ya kesho ni waje. Kuna dua, kuna nini kitafanyika. Kama kuna wateja ambao shehe wangu amewapata watakuja kesho. Inabidi mimi niende pale kuchukua ratiba. Basi shehe wangu akaniambia nimejaribu kwenda jioni pale nyumbani hayupo. Nauliza watoto wake, anasema hajafika. Tangu alipoenda msikitini hajarudi.
Hajarudi. Sala ya saa 2.
Nimekaa saa 3 saa 4 nimerudi tena kule hajafika. Kumbe yale majini yalimpoteza shehe wangu. Mtumishi wa Mungu hadi hivi ninavyoongea kaburi la shehe wangu halipo. Swala ya Marjani na ni shehe kutoka Tanga, chuo cha Kiislamu Tamta. Wale mnasikia mnafahamu hicho chuo cha Tamta na mnakijua, mimi nimekaa hapo miaka 4. Naona. Sheikh Saleh Marjani alifariki.
Alifariki.
Yaani mpiga shoti mtumishi. Yaani kumbe alikasirika kile kitendo cha yeye kukataa kutoa mtoto wake afanyike kafara yeye.
Waliomchagua.
Maanake yanapotoa masharti majini ukikataa yanaona yanakasirika. Yanaona kama vile umeyadharau, hujayatii. Kwa hiyo yanachokitokea na kupiga tu.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Yalimpoteza.
Yakamuua.
Yakamuua.
Kwa hiyo mwili waliupataje?
Hakuna mwili kuupata mpaka leo.
Mpaka leo.
Mwili mimi sijui ulienda wapi, maana alipotea. Maana mimi yale majini nilikuwa nayo yalikuja lile jini la kike likasema kwamba tumekasirika sana, maana nilitokea kama binadamu. Lilikuja kama ile ile sura ilivyokuwa ilivyotokea tukasafiri nalo.
Ngoja kwanza hapo kidogo kabla hujatuelezea hicho kipande. Kwa hiyo baada ya kuwa imetokea hiyo, umerudi mpaka saa 4 hajaja. Familia yake inasema haonekani. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza hata wao hawajuagi alienda wapi.
Hawajuagi alienda wapi. Kaburi alipo kweli. Ila kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa majini katika mji wa Tanga anajulikana Swala al-Marjani. Basi uvumi ulivuma, amepotezwa na majini, amepotezwa karibu masharti, karibu masharti. Na majini unapoenda kinyume na yao hayataki, yanakuua kweli. Maana Biblia inasema ukisoma, ngoja nichukue Biblia hapa. Ukisoma kwenye Biblia hapa, ukisoma Biblia hapa, Soma hapo kwenye Biblia kitabu cha Mathayo. Na kitabu cha Mathayo, Ufunuo. Ile Ufunuo sura ya 13 pale ni kama nairudia, nilikuwa nimeshaisoma.
Okay.
Inasema hivi. Ni Ufunuo, mpendo unanifuatia, Ufunuo sura ya 13 mstari ule, ukirudia tena ule mstari wa 15. Anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Okay.
Kusujudu maana ni kuabudu hirizi au vitu vinavyopewa na shetani au kupewa masharti na shetani, hiyo ni hirizi, hiyo ni ibada ya sanamu.
Yeah.
Au kuabudu au kuamini shetani, hiyo ni ibada ya sanamu. Sasa hutia pumzi ndani. Yaani jini hukaa mahali unapopaamini, pale ulipo ukiliamini lenyewe na vitu vyao, basi likikupa kitambaa ujue kuna roho kwenye hicho kitambaa.
Okay.
Kuna jini. Kwa hiyo ukikataa unauawa, ndio pointi ya huu mstari nimeutoa.
Okay.
Unauawa. Sasa ndio hii inasema kwamba kuwafanya hao wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wauawe. Si unaona hii hapo?
Yeah.
Wauawe.
Wauawe.
Kwa hiyo ina maana kutokutii zile sheria za jini huwa yanapata hasira, yanakuchinja na uwa.
Sasa hapo kwa sababu kuna nyakati ulikuwa umezungumza kwamba kuna uwezekano majini, kuna watu waga wanauaua duniani na kuwapeleka kule. Kwa hiyo inawezekana anaweza kawa wamemuua, wamempoteza hata mwili wake, au akawa wamemchukua yupo kule mzima mzima na mwili hawajaacha huko.
Kwa kweli hapo itakuwa yalimchukua mzima mzima au aidha walimuua. Mara nyingi yanapoua yanachukua damu, yanafyonza.
Wakatupa mwili wake.
Kwa sababu kuna kuchukuliwa kwa aina mbili.
Mwili anaacha.
Kuna kuchukuliwa alafu yanakukamua, yanakufyonza damu, yanaenda kuitumia kuinywa. Ni majini mabaya sana. Halafu kuna ile kuchukuliwa unaenda kutumikishwa kuzimu. Halafu kisha tumikishwa kule tena huualiwa tena. Kufyonzwa tena damu na mnauawa.
Kwa hiyo yenyewe yanakula damu.
Yanakula damu.
Ni chakula chake au yanapenda tu damu?
Yanapenda damu, na damu kuna sababu ya siri kubwa sana. Damu ya binadamu ina siri kubwa sana ambayo Mungu aliweka.
Ina siri gani?
Yaani kuna agano la Mungu na wanadamu kwenye damu. Sasa shetani anajua hiyo siri, kwa hiyo anachokifanya kuinywa ile damu ni kama kunyang'anya mamlaka ambayo Mungu aliweka kwenye damu ya binadamu. Sababu ndani ya damu ya binadamu humo ndipo kuna siri. Siri zenyewe ni hizi. Kwenye damu ya binadamu ndipo penye uhai wa Mungu. Damu ni maji mekundu kibibilia. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu, kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, anasema nikamuumba mwanadamu kwa udongo, kisha nikampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Maana yake huo mstari una vitu viwili. Kule kuumba kwa udongo ni mwili, na kupewa pumzi na Mungu ni roho kutoka mbinguni. Ndio maana mwili asili yetu ni udongo. Mwili ni kitu kinachoharibika, lakini pumzi ya Mungu haiharibiki.
Inaendelea kuwepo.
Inaendelea kuwepo katika mwili. Kwa hiyo ile pumzi ya Mungu ikikaa ndani ya mwili wa mwanadamu ndio inamfanya mwanadamu ule mwili uendelee kustawi, usioze. Lakini je, pumzi inakaa wapi? Kwenye ndani ya huo mwili. Kijiography na kisome kibibilia, yale maji mekundu ambayo ni damu, kazi yake inatunza uhai. Na maandiko nitatoa kuonyesha kwamba uhai wa Mungu unaishi kwenye damu. Nitatoa maandiko. Wale mnaosikiza usijali, nitakupa andiko. Maana mimi siongei kwa fikra ya kwangu, naongea kile Baba wa mbinguni anakisema.
Okay.
Siri ya damu ni kwamba uhai wa Mungu unaishi kwenye damu. Kwa hiyo damu ni roho. Kwa hiyo damu yako wewe ndani kuna pumzi ya Mungu. Kwa hiyo damu ni maji yanayotunza ule uhai ambao ni pumzi ya Mungu, inaishi kwenye hiyo damu. Ndio maana Mungu akasema damu yenu isimwagike hata kidogo, wala usikubali ichanjo chale, wala usiichanganye na kitu chochote. Kwa sababu inajitosheleza kuwa na mamlaka ya kutamka kitu kikatokea.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwanza Mungu aliachilia. Kwanza ujue kwanza, na napenda watu katika hili mlijue kwamba siri ambayo Mungu aliifanya kwenye damu ya binadamu yeyote, damu ya mwanadamu imetofautisha na wanyama. Hailiwi, sio chakula, ila ni damu inayotenda kazi.
Okay.
Ni damu inayofanya miujiza.
Ni damu inayotamka mbingu simama ikasimama, jua tembea tembea, ardhi toa mazao ikatoa. Damu ikigusa vitu, vitu vinastawi. Sawa sawa. Kwa hiyo damu ndio inatufanya tutoe sauti, damu ndio inafanya tuone, damu ndio inafanya ukimbie kwa spidi, damu ndio inafanya usioze mwili wako. Mwili ni cover. Kwa hiyo kwenye damu, siri ya kwanza ni ule uhai wa Mungu. Umejificha kwenye damu.